Wanaweka chloroquine kwenye pombe, wanaweka aspro itoe mapovu. Sasa mapombe yamekuwa sasa, ndio maana yanaleta madhara. Zamani pombe inapikwa OG, umeelewa? Kwa nini nasema original? Pombe ilikuwa ukiweka hapo kwenye mtungi, ukiondoka ukienda mjini unaweza kukuta pombe imemwagika karibu kirani mbili hapo. Na ukivuta kuoga tena ndio una forget. Watu wote wanaovuta unga waoge. Sasa unalala bila kuoga leo, kesho, kesho kutwa. Maana hata ukipita hapa harufu sasa inakuwa hamna. Huwezi kunuka tena, si umekuwa mioni. Na kulaza chini na kutandika buku na kwa babako huwezi kwenda kusema.
Kidogo kinywaji cha asili cha Wahehe tuweze kufahamu.
Kinywaji chao ni pombe ya mahindi na ulezi, ambayo pombe hiyo hiyo siku hizi mapishi yamebadilika. Zamani kulikuwa kuna pombe ya mahindi hiyo, lakini inaitwa ngonyamgulu. Hiyo hiyo inapikwa na mahindi, hiyo iko common. Hiyo hiyo common hiyo ukiweka asali inaitwa utakile. Utakile yani imewekwa asali. Hiyo pombe tunaweza tukanywa leo, kesho tukaweka asali, tukaendelea kunywa hata kesho kutwa.
Hiyo pombe ya mahindi na ulezi utaweza kutusaidia tuweze kujua labda huwa inatengenezwaje, kwa sababu tunajua mahindi unajua wanatumia kwa ugali, sasa kwenye kuitengeneza pombe.
Ndio. Hata vitumbua viko vya mahindi.
Ndio.
Ile wanaloweka mahindi na ulezi, lakini tofauti. Mahindi yanalowekwa tofauti na ulezi unalowekwa tofauti. Baada ya mahindi yakiota, zamani mashine zilikuwa hamna. Wanayatoa ngali mahindi yakishaopoa, yakishaopoa wanabambika, wanasema kubambika. Wanaweka kwenye, kwa mfano kama kwenye ukuta hapa. Zamani kuta zilikuwa za nani tu. Wanatandika au gunia au nini, wanaweka juu hapo wanafunika, yanaota kimeo sasa. Ikishaota na ulezi umeota pekee yake kule, si ndio? Na wenyewe wanauweka kama ulivyoweka unaota, afu baadaye wanauweka uwe wa pombe sasa, kusaga pombe. Ukiwa mpaka umeota kabisa. Kimeo manake, kimeo kama yalivyoota mahindi, wanasaga kwenye jiwe. Ulezi walikuwa wanasaga kwenye jiwe. Mahindi wanadimua, si wanatwanga, wanalainisha, alafu wanaanika tena. Yakishakauka wanakuja kutwanga, wanadimua manake utoke unga, yale mahindi mengine yale ndio wanaenda sasa kusaga sasa. Lakini walikuwa wanatwanga kwanza.
Sasa hivi kumekuwa na watu wengi wanaokuja Iringa. Pombe ambayo inatamba sana, inajulikana kwa wengi kwamba mkoa wa Iringa inajulikana sana ni Ulanzi.
Ulanzi uliletwa na Wabena huko Iringa.
Mm.
Iringa kulikuwa hamna Ulanzi.
Mm.
Wabena walipokuja kwenye kazi, ulezi mpaka nani, Ulanzi mpaka Tanga umefika Amani kule. Wabena hao wamepanda. Walikuwa wanaenda kata mikongi, walikuwa wanatembea na vitindi. Wahehe walikuwa hawana vitindi. Vitindi vimekuja kuletwa na makabila ambayo kutoka Njombe. Umeelewa? Lakini wewe umesema pombe ya asili, pombe ya asili ni ya Wahehe, ni common. Baadaye na wenyewe wakapanda Ulanzi, lakini pombe ya asili ilikuwa common.
Mpaka sasa hivi common bado inapatikana hapa mkoani Iringa.
Sana sana. Sasa kizazi kinaendelea kinabadilika, wazee wale nao wanapenda common. Hata vijana sasa hivi hawapendi common, wanapenda Ulanzi. Na wazee kwanza wamekuwa hawapo sasa wa kupenda hiyo pombe. Sasa hivi hata vijana wanakunywa common, wanakunywa Ulanzi, lakini Ulanzi na msimu. Kuna msimu hamna Ulanzi, wanakunywa common.
Labda ilikuwa na faida au madhara yoyote, manake sasa hivi tukiangalia vijana wanaokunywa pombe za kisasa hizi, kumekuwa na mambo mengi ambayo watu wanazungumza, wanakwambia labda mambo ya kisukari, watu wanazungumzia labda
Pressure.
Mm.
pressure.
Matatizo ya figo.
Sasa kwenye common tokea kipindi cha nyuma hicho ambacho pia wewe umeishi, kuna madhara yoyote na labda kama kuna faida?
Pombe bwana, kwanza Wahehe wanasema wanapenda pombe, hawanywi pombe nyingi sana. Pombe Wahehe kama hiyo unayesema kwenye mguno, kwa sababu ilikuwa haina kipimo tu, ilikuwa ina alcohol nyingi sana. Vijana kama sasa hivi huwezi kunywa. Anakunywa kikombe, hata jioni ukija utakuta anakunywa kikombe labda cha pili. Hawanywi pombe nyingi, ilikuwa kali sana. Na zile pombe wazee wetu walikuwa wanakula ugali asubuhi, alafu ndio wanaanza kunywa pombe. Na kuna wengine ambao wenye uwezo kabisa, wale matajiri wale ni anakula ugali asubuhi, wanaita kimndio, mtu kwa nyao, yani kakichwa kapaka kaugali kanakuwa kadogo, nyama ya kuvumilia. Zamani nyama nyingi. Alafu ndio anakuwa anakunywa pombe. Sasa hawezi kunywa pombe bila kula kitu chochote. Lazima ale kwanza. Na unakuta jioni tena akula, amelala tu hivi. Umeelewa? Kwa sababu akila ugali asubuhi unaweza kukuta kala mchana kidogo sana au jioni, anategemea na mboga gani amekula. Mwenyewe anapenda sana nyama. Sasa ya kuumilia hivi. Kwa hiyo Anaweza kulala bila kula, kesho asubuhi anda.
Je, kuna imani gani ya kihistoria inayotokana na hicho kinywaji? Kwa sababu tunaona kuna baadhi ya makabila ambao labda pombe imeanza kutumika kutokana na zile ibada za miungu labda kwenye makaburi ya wazee. Kuna imani gani ya historia?
Hizo ndio za, yani kwanza hiyo pombe ndio ya muhimu sana. Kumaliza kilio lazima zipigwe pombe. Yaani kama mtu alikuwa na wake wanne na watoto zao watakuja kupika pombe za tambiko, wanakuja hapo kwenye nyumbani kwangu, si hapo. Mimi nimeshakufa. Wanatoa sadaka, mnasema 40 si au maana sisi ilikuwa misalaba hamna. Sisi tulikuwa tunasema naambika ugimbi wanaambika. Wanatoka ndugu ndugu wanakuja vileta vimela wanakuja kupikia hapa. Mapombe yanaanza kwa madara hata mapipa hata 10. Wanachinja kama ng'ombe wanachinja. Kama na uwezo wanachinja hata ng'ombe mbili. Watu wanakaa hapa siku mbili wanakesha wanakunywa pombe. Ndio ilikuwa sherehe. Sio sasa hivi nyinyi mmesema wali si nini.
Na je, upi ni umri sahihi ambao huwa Wahehe wanatumia kwa ajili ya kunywa pombe? Je, ni kuanzia watoto wadogo au umri wa mtu mzima?
Zamani wale walikuwa wanakunywa pombe wazee bwana. Mpaka uwe mkubwa watoto tu hivi. Kama mtoto anatoka shule anakuja kunywa pombe, labda anakunywa kwa kufichama, lakini walikuwa pombe wanakunywa watu wakubwa.
Kwa sasa hivi tunaona vijana wengi waliopo mkoani Iringa wanajihusisha sana na unywaji wa pombe, hasa hasa ulanzi. Na unahisi ni maadili yameshuka kwa jamii ya Kihehe ama ni nini kilichopelekea tatizo kama hili?
Yaani pombe zamani pombe inanywa mchana, watu wametoka kulima, wameoga, ndio wanaenda kilabuni. Vilabu vinafunguliwa saa 8, ndio vilabu vinafunguliwa saa 10, vilabu vinafunguliwa. Kwamba mtu anaenda asubuhi anaanza kunywa pombe, labda huyo alikuwa hana shughuli yoyote, au wale wazee kabisa ambao hawaendi kulima nini. Lakini watu walikuwa wanaenda kwanza kufanya kazi ndio wanakuja kunywa pombe.
Sawa, kipindi cha nyuma kuna baadhi ya makabila walikuwa wanaadhimisha sherehe kwa ajili ya kunywa pombe tu. Na je, kwenye kabila la Kihehe hichi kilikuwepo pia?
Ndio sherehe lazima iwe na pombe.
Kati ya pombe ya kienyeji ambayo ndo common na pombe za sasa hivi ambapo sasa hivi kuna viroba, si konyagi, kuna bia, unafikiri ipi ni nzuri kwa wanywaji?
Ndio. Mimi pombe hizi nimewahi kunywa, lakini nilikunywa muda mdogo sana na nikaona haina faida, maanake si kunywa, alafu nikunywa makampani haya tu, watu wanafanya kazi huko, wewe bana, maji yatakuwa kunywa pombe changanya na maji. Baadaye nikaanza kununua na mimi pombe, lakini nikaona haina faida, naumwa kichwa kila siku, niliamua kuacha. Sasa hivi pombe hii common wanapika. Wanapika kila kabila, Mnyakyusa anapika common ya juu, Mkinga anapika common ya juu, inakuwa mbichi au inakuwa haijaamka sio kali, anaweka minyala. Wanaweka chloroquine kwenye pombe. Wanaweka aspro itoe mapovu. Sasa mapombe yamekuwa sasa ndio maana yanaleta madhara. Zamani pombe inapikwa OG. Umeelewa? Kwa nini nasema original? Pombe ilikuwa ukiweka hapo kwenye mtungi, ukiondoka ukienda mjini unaweza kukuta pombe imemwagika karibu kirani mbili hapo. Imefoka imetoka kwenye mtungi. Kwa sababu ilikuwa imeiva na ulezi vizuri. Umeelewa? Pombe zinaiva.
Kuachana vijana ambao wanaendelea kutumia hizo pombe za kienyeji, hawa ambao wanazipika kwa saizi na hawajui process zake jinsi ya kupika, una ushauri gani wa kuambia?
Sasa hivi wanafundishwa. Yaani sasa hivi watu wanapeana, Mhehe anamfundisha Mnyakyusa, Mnyakyusa anamfundisha nani? Wa zamani Wahehe hao walikuwa hawafanyi biashara. Si Wahehe mama. Ha, ha, ha. Anaenda hivi kufanya kazi, anaenda kufanya kazi mwanamke. Ukimwona zamani kijijini mtu amevaa mawani anasema yule atakuwa bwana mganga tu. Kama sio bwana mganga atakuwa. Yule atakuwa mwalimu. Umeelewa? Na kuna miaka hapa 78, 79, 80 mpaka 88, 80 unakuta si wote hapa tuna viraka suruali. Mwenye suruali nzuri atakuwa mwalimu, atakuwa bwana shamba, atakuwa bwana mganga kijijini hapo. Lakini watu wote sisi tuna viraka. Uchumi ulikuwa mbaya sana. Tunakula mboga bila chumvi. Wewe ukisikia mboga unakula bila chumvi. Hujaisikia?
Mababu walikuwa wanasema vile.
Shaisikia.
Sio mababu, mimi hapa simu hapa 70 na ngapi na mimi nimeoa 76. Umeelewa?
Nilisikia hizo.
Unakula maharage bila chumvi, angalia wewe mwenyewe. Inakuwaje?
Sawa.
Tunanunua chumvi hizi kidogo. Unakula tonge mpaka tatu, alafu ndio unauma chumvi. Chai unakuta mama wewe mtoto wake unafanya kazi labda wapi, umeleta sukari nyumbani. Majani ya chai hamna. Ile chai ile inapashwa sufuria moto. Inaweka sukari. Sukari inaungua, inaanza kuwa nyeusi, inaweka maji, inakuwa chai tayari. Sasa ile unakula na kiporo sasa. Na kiporo haya mahindi haya tulikuwa na wanapeleka mashine. Zamani mashine zinasaga mahindi zinachenga tu.
Zile chenga zilikuwa zinapikwa kama wali kabisa. Zamani mafuta ya uto yalikuwa gharama. Unapikwa wali ya mahindi yale kama wali kabisa, unawekwa na bati juu na una ukoko. Kwanza sikio sisi tunacheza huko jirani, mamboga mengi nakuja kumwaga kwenye sinia wewe kama wali. Chai ilikuwa hamna. Mimi chai nimeanza kunywa ninapoanza kufanya kazi, lakini nyumbani chai ilikuwa hamna. Sukari imo ndani na kaa stand by kama mtu akiumwa. Na mtu anasema mimi naomba si wadogo, naomba niumwe ninywe chai, uji wenye sukari. Umeelewa? Watoto wanazaliwa wanakunywa uji bila sukari, na ndio maana tulikuwa mtoto anapokunywa uji anakamatwa. Kwa sababu uji hauna sukari, hauna utamu wote. Siku hizi mtoto unamkamata unamnywesha uji, una mayai, una sukari, una blueband. Sasa ilikuwa unakunywa uji ule ule tu uji wenyewe hauna kitu, yamekorogwa maji. Aidha umeweka maji yale ya mahindi yaliyoloweka na uchachu fulani ndio wanapika uji. Sasa yule mtoto anakuwa hataki kunywa, unashika. Ananyonyesha kwa nguvu.
Mm.
Na mama yake kama uja yule mtoto sasa hataki, anabanwa pua hivi, anyonye kwa nguvu uji.
Sawa mzee, labda kwa kumalizia sasa, vijana wanaotumia pombe sasa hivi hizi unawashauri nini sasa?
Mimi kama mwalimu, unajua mimi napaki gari yangu stendi pale.
Mm.
Kama nafahamu stendi wanapopaki magari ya wanakata kile mavazi, vibanda vya mavazi.
Mm.
Mimi gari yangu napaki pale, nakataa juu. Mimi nawaelimisha wa vijana mpaka mwenye gari mimi na fimbo, hata tukienda kwenye gari na kukuonyesha pale. Na fimbo pale. Wa vijana wanasema wapiga debe si wengine. Yaani wana majibu ya ovyo, unaambia wewe sasa umeelewa saizi. Hivyo haujatumbukiza hata kitu chochote unakunywa pombe. Yaani napokaa hapo na kinuka cha pombe, pombe siku hizi nyeupe. Yaani pombe nyeupe kama konyagi zamani. Kachupa kadogo tu wanakunywa, unakuta watu wanakunywa wawili. Sasa namuuliza wewe unakunywa pombe tumboni hamna kitu chochote. Kuna wengine walikuwa wanatukana, wewe mzee pambana na maisha yako bwana. Lakini naambia wewe ulivyo sasa hivi ukikaa mwaka mmoja umeishi miaka 6 mbele. Na kweli pale kuna vijana wamezeeka kabisa kwa ajili ya pombe. Na wamekufa, kuna wengine maini limevimba, wako pale, wengine wanakuja kuomba hela na wachangia pale. Lakini watu wanaendelea wanafuta unga. Na sasa hivi nashukuru unga kama umekuwa wa shida shida, watu wameenda kwenye soba. Si unga huu haupatikani sasa. Umekuwa una shida hivi, nimeona pale stendi vijana wengi walikuwa wanafuta unga. Ukimuuliza fulani yuko hapa, anasema ameenda soba au si ameenda Mbeya au si ameenda wapi. Umeelewa? Yaani watu wengi wanajihusisha, yani ni company, magrupu. Wewe umetoka kijijini kwetu huko Nkwenzuru huko, unakuja hapa mnakaa na huyu. Au anakuweza wanavuta na wewe jamaa una system huyu unaikosea, ngoja na mimi nivuta kidogo. Ukivuta ule unga leo unasikia kesho uvuti tena, unaniwachi tena. Na ukivuta kuoga tena ndio una forget. Watoto wanavuta unga waoge. Sasa unalala bila kuoga leo, kesho, kesho kutwa. Maana hata ukipita hapa harufu sasa inakuwa hamna. Huwezi kunuka tena, si umekuwa mioni. Umeelewa?
Ndio.
Hauogi, haufui. Umeelewa?
Ndio.
Unalaje wewe, unalala kama nguruwe. Vijana wako pale, siku nyingine yote tembelea stendi pale. Mimi huwa nawaambia hivi. Ni kama mwalimu huwa anawaambia, naambia wewe umepoteza mwelekeo. Wengine wanajibu ovyo, wengine wananielewa, utasikia ndio faza. Kwa sababu wengine mpaka sasa hivi wanakunywa pombe pale wananunua wanafichama. Utasikia dingi dingi yule. Anachukua pombe anaweka kwenye mfuko kwenye jacket au koti. Wanaenda kunywa nyuma huko. Mimi hawezi kunywa hivi na waona hivi. Na pombe hii ina madhara makubwa sana, na alcohol nyingi. Pombe yani wewe unakunywa hujala kitu chochote. Unajua zamani ni wazee wetu ndio maana kwa kweli walikuwa wanakula ugali asubuhi. Hawezi kuanza kunywa pombe asubuhi mpaka ale ugali wa mchana. Sasa hizi ndio wanaenda vilabuni sasa. Sasa nyinyi mnaanza ukipata hela tu asubuhi, hauna bajeti, mashati yametoboka. Kwanza wale wanaovuta unga wenyewe wanakunywa pombe hawana simu. Akipata simu leo, akiishiwa leo simu anauza. Wanaenda kucheza kamari, anacheza kamari analiwa, anawekeza simu na yenyewe inaliwa. Yaani maadili ya nimekwambia kutoka 2000 kuja huko na shida kubwa sana. Sana. Sijui Mungu mwenyewe atuokoe. Kwa sababu watoto hawana ushauri. Mimi siwezi kushauri wewe. Zamani wewe umepita hapa umevaa ovyo na kuita. Nani anakuambia mvange? Kata fimbo. Unaenda kata fimbo mwenyewe unakuja nayo unaichambua fimbo na kulaza chini na kutandika viboko na kwa babako huwezi kwenda kusema. Kama yule mzee amenipiga. Au mnatukana na ovyo hivi. Matusi ya mama zenu si matusi makubwa. Tena mama anatukana jamani sasa.
Sawa, asante sana kwa muda wako. Na umewashauri vijana vizuri, na labda sasa kwa uchache sana, wazazi unawashauri nini kwa watoto wao yani?
Ndio. Mzee wa watoto hawa wa sasa hivi nakwambia huwezi kumwambia kitu chochote. Huwezi kumwambia kitu chochote. Mara nyingine unaweza kukuta huyu anakuja kesho kutwa. Au umuone tu utasikia mbona mtoto wako leo yuko ndani toka juzi, huna habari.
Yaani hawana maadili, yani magrupu. Huyu anaweza kuwa na maadili mazuri mtoto wangu, si ndio? Anatoka anakoenda kushinda huko, utaona huyu alikuwa ananyoa nywele vizuri, mbona amenyoa tena nywele? We huyu mfanyaje nywele hizo? Mimi marehemu mamangu, nilikuwa na mdogo wangu alifariki, alienda Mtera huko miaka 82 kama na mbili na tatu, akarudi nywele hizi yani zinataka kuwa kama rasta hivi. Ah, mama. Yaani alikuja alimsalimia mamangu, mamangu akasema peleka uchimbi wako. Unajua ile mdogo wangu alienda kunyoa nywele. Siwezi kupokea sawa, wewe unakuja mtu una nguo, mimi nakupokea suruali umevaa mlegezo, mimi hata mimi nitakufukuza. Mimi mtoto wangu leo nipokea stendi hapo. Alikuja na hivyo suruali ameweka hivi, nimwambia toka, begi langu nibebe mwenyewe mpaka hapo. Sasa anashika begi na mshina, suruali siko inashuka. Sasa anavuta begi huko anapandisha suruali. Maana mimi suruali toka nilivyofunga asubuhi. Labda niwe naenda uwani ndio naifungua hivi. Lakini nyinyi mnavaa suruali yaani kila saa unapandisha suruali kwa nini? Na umevaa na mkanda suruali na likamba lingine limekuja hivi, si ndio fashion gani?
Haya, asante sana mzee, na tunashukuru sana kwa ushirikiano wako.
Sawa.